Na Che Malone Electrical Fence. Napigwa pasi ndefu juu, tayari ashapita Jamba Leke ambaye inapigwa pinpoint pass kutoka chini, lakini anakamata Djigui Diarra ule mpira. Djigui Diarra anakamata boli, anaanzisha na pale pale chini kwa nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Magharibi mwa uwanja kwenda kutafuta njia.
Ah, basi inatosha, inatosha, inatosha. Eh bwana, mtu ambie, wewe ni Simba au Yanga?
Mimi ni Azam.
Wewe ni Azam. Lakini wanasemaga asilimia kubwa wa Tanzania za Simba au Yanga, yani huwezi kukosa hapo yani. Wewe uko wapi?
Azam.
Uko Azam. Haina noma. Hinjo, mtu ambie sheria gani ya mpira ambayo huipendi sana kwenye soka ambayo unaona kuna namna iko vizuri?
Unajua sheria sheria ya offside ile iondolewe tu. Kuna vitu vingine watu wafunge tu bwana, la ya mechi bao.
Yaani kwamba isipo offside mtu anafunga tu.
Wakati mwingine kazuiliwa basi baadaye iko juu nakata moto ile kuta mtu kashangilia kabisa, afu baadaye VAR wana ulikuwa offside. Kwa hiyo waifute tu offside basi shughuli.
Kwa unadhani kwamba kwa mfano iko offside hamna, game ingekuwa vipi? Yani ingekuwa yani football ingekuwaje? Yani ukiimagine kwamba hamna offside, football ingekuwaje?
Magoli tu na umakini ungeongezeka sana. Unajua hizi kuna timu ambazo zinaweza sana kucheza offside trick, yani kutengeneza ile mstari nini. Kwa hiyo nafikiri umakini ungeongezeka kwenye safu za ulinzi, umakini ungeongezeka kwenye eneo la kushambulia. Nafikiri tungeshuhudia mechi nyingi ambazo tungeshuhudia magoli ya kutosha.
Sasa kwenye ligi kuu soka NBC Tanzania bara, hebu nitajie wachezaji wako watatu bora ambao unakubali kwa sasa ambao wapo kwenye ligi.
Aucho kwa upande wa Yanga, Triple C kwa upande wa Simba, Prince Dube upande wa Azam, kati ya wachezaji ambao nawakubali sana.
Tuambie utabiri wako top 4 msimu huu ligi kuu NBC Tanzania bara, nani na nani?
Top 4,
Bingwa nani kwanza? Bingwa nani msimu huu?
Simba wakijipata vizuri wanaweza kuchallenge vizuri sana wakawa mabingwa. Lakini pia hata unaona watani zao nao wako vizuri sana, wanaendelea kujitafuta ingawa sio kwa fomu ile ambayo walikuwa nayo msimu uliopita. Lakini top 4 naweza kusema Simba, Yanga, Azam, Singida.
Wewe ni shabiki wa Azam, kwa nini hujampa nafasi ya kuwa bingwa?
Naona bado kuna changamoto nyingi sana ambazo wanatakiwa kuzi address na kuzifanyia kazi, hasa ndani ya uwanja, lakini pia yaani unaona ni timu ambayo kadiri mechi inavyokwenda kama wanaanza upya kwenye kila mchezo, kwa hiyo wanakosa consistency ya kupata matokeo mazuri.
Okay. Uingereza, wewe ni shabiki wa timu gani?
Manchester United
Ukitazama Manchester United unadhani itamaliza nafasi ya ngapi katika ligi?
ndani ya top 4 watamaliza United.
Nani unampa ubingwa na nafasi nyingine nne zilizobakia?
Arsenal inaweza kuwa surprise package msimu huu. Binafsi naona wakivunja uteja wa miaka almost 19 wa kutokubeba Premier League. Kwa hiyo kama wakijipata vizuri, kwa sababu msimu wameanza kwa kishindo sana, wako vizuri. Nafikiri hata Man City mwenyewe anamwangalia Arsenal kama mpinzani wake mkuu kwenye kukimbizana kwenye mbio. Nafikiri Arsenal anaweza kuwa bingwa wa ligi kuu msimu huu.
Nitajie wachezaji wako tatu bora wa muda wote ambao unawakubali.
Lionel Messi, Cristiano, Rooney.
Unaweza kumkubali Messi na Ronaldo kwa wakati mmoja?
Ni ngumu kuwatenganisha hawa jamaa. Yaani issue ni kwamba kwa upande wangu naona Messi ni bora zaidi, kuna wengine wanaamini Cristiano ni bora zaidi, lakini kwenye moja na mbili ni ngumu kuwatoa. Kwa upande wangu
Kati ya Messi na Ronaldo, wewe nani ambaye unadhani ni bora zaidi ya mwenzake?
Lionel Messi kwa upande wangu mimi is machine. Yaani ni mchezaji ambaye genius. Cristiano kitu pekee ambacho naamini anamzidi Messi ni kujitoa, lakini pia kufunga. Unajua Cristiano ni goal machine. Yaani yule jamaa anafunga. Yaani ni kitu ambacho mimi huwa nakiadmit kabisa kwamba Cristiano kwenye eneo hilo hana mpinzani. Lakini in football in general Messi ni genius. The way ambavyo anacheza, jinsi ambavyo anapita, yani unanielewa, yani akichukua mpira the way ambavyo anaufanya, anavyotembea vile, pasi zake, yani amekamilika kwenye, anafunga, ana assist, yani mchezaji ambaye amekamilika, ni package nzima. Yes, yani
Hinjo, style yako kubwa nini?
movie na music.
Movie gani unaikubali sana, yani all the time, your favorite movie all the time?
Nimeona movie almost nyingi sana, lakini Weza mimi nikiona ile Predator la Arnold lile bado yani napata goosebumps. Yeah. Yes.
Upo kwenye mahusiano?
Inahusiana na nini?
Mapenzi, yani are you dating?
Yeah, I do.
Tuambie type ya mwanamke ambaye huwezi kumdate, yani mwanamke gani ambaye yani da, yani hata aweje lakini kama ana vitu moja mbili tatu siwezi kuwa naye.
Bonge.
Kwa nini bonge?
Ah, basi tu kwani si ndio sasa umeniambia vitu zako basi mimi ndio hivyo.
Yaani kwa nini mabonge? Kwa sababu mabonge wako wengi kaka. Sasa
Ah, mimi kwa sababu mimi bora basi yani mimi hata mzuri lakini bora hapana. Yani ndio mambo.
yaani mabonge si ndio wana nyama, wanaume wengi si wanataka nyama nyama.
Ah, sasa shehe wangu mimi mwili kama huyu mtu aje yako wewe.
Sasa
Kwa hiyo acha bonge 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 sana, mwembamba sana. Ah, mtu unashika wapi? Mwembamba unashika wapi? Kama silaha. Yani uwezi yani kwa hiyo iko hivyo.
tuje kwenye mziki kidogo. Msanii gani unamkubali yani Bongo Flava, yani your favorite all time?
Mwana FA. Of
Mwana FA, kwa nini Mwana FA?
course ni mtu ambaye the way ambavyo anaandika mashairi yake, ingawa pia Farid Kubanda naye pia ni kati ya watu ambao nawakubali sana, kwa sababu kumsahau the heavyweight MC, the Professor J. Watu wanashangaa mimi ni old school kidogo, watu yani kwa nani ambao nimepita pita kidogo yeah, na kitu ambacho nakizungumza nakielewa. Unajua saa hizi watu Chino wana man kile kidogo yani sio huko sana yani kwenye
Wasanii wanaofanya vizuri sasa hivi Bongo Flava, nani ambaye unamkubali zaidi?
kwa saizi Mario naona yuko vizuri, lakini Mbosso Khan naona kwa upande wangu anafanya kitu bora.
Kitu gani Hinjo watu wakijua kuhusu wewe?
Kitu gani hawakijui kuhusu mimi? Kitu ambacho watu hawakijui, mimi nimezaliwa peke yangu kwetu. Hicho tu nafikiri ndio hicho. Nimezaliwa peke yangu. Yeah. Na, kaka mwenyewe, dada mwenyewe.
Kwa mazingira hayo, pengine wewe unafikiria unafikiria ama unategemea kupata familia ya watu kiasi gani au watoto wangapi tu?
Kadiri nitakavyoweza. Kadiri nitakavyoweza.
Minimum labda maximum?
5.
Okay.
Watano. Wasiwe peke yao. Unaona mimi mpweke mpweke ujue. Lakini wadogo zangu ni wale, yani sio kama wadogo zangu ni watoto wa mama mdogo. Yaani wale kaka zile kidogo zinanipa hope. Lakini nitashusha na timu ya mpira ikiwezekana ili iweze kukaa vizuri.
Oh, haina noma. Eh bana, asante sana kwa time yako. Naamini umepata kujifunza mengi kutoka kwa mchambuzi na mtangazaji wa soka hapa Bongo, Ayubu Hinjo, ambaye tumezungumza naye kupiga naye story nyingi sana. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kuendelea kuwa nasi. Mimi ni Dickson Chorwa, shout out.